Pare.
Anawasikia tu pale wakiongeaga, lakini wala sijajua wanaongea nini.
Mama Jamila, hebu mwite yule rafiki yako yule wa jana yule. Yule rafiki yako yule.
Hiyo.
Mama nani ndo? Mama Rama.
Mama Rama, hebu yenda sio huyo.
Mama Rama ni kabila gani?
Mimi mtu wa Manyara.
Manyara. Mama Rama njoo kae hapa kwanza. Tukae kwa sababu ndio rafiki. Au mnataka mniweke mimi mtu kati?
Sawa.
Tutakuweza
Niweke mtu kati.
Kaa hata kwa pale.
bwana, wameshindwa wote wenye mbavu zao, sembuse sisi vitukuu.
Ah, jamani. Njoo niweke kati mama. Sema hiyo dira lako ulovaa ndugu yangu.
La uchokozi chokozi, nimekwambia joto, hali ya hewa.
Basi basi sawa, nimeona joto joto dada, joto basi.
Joto jamani, mpaka tuchubuke.
Basi joto dada, mambo lakini. Mama Rama, mbona kama leo umevimba? Ni nini shida?
Na mtu nimegombana naye jana, mdada hivi.
Eh?
Mdada nimegombana naye, nilikuwa namdai hela na kunipa hataki, tukaanzisha.
Mama Jamila nyamaza basi shoga yangu.
Mimi nimenyamaza.
Mama Rama imekuwaje? Mbona Mama Rama kaumia?
Ah, Mama Rama.
Mm.
Mama Rama ni rafiki yangu.
Mm.
Mama Rama mimi ni mtu wangu wa karibu, tuko nao pamoja pale, tunaishi maisha yetu ya pale.
Mm.
Jana tulikuwa wote pamoja, tumeishi vizuri mpaka kwenye mida ya saa 10 jioni. Mimi nikawa nimeondoka.
Samahani. Mhm.
Kaenda zangu nikamwambia kabaki na 2000 pale, nikamwambia 2000 mwekee mtoto utamchukulia chakula, kanambia sawa.
Mm.
Sasa mimi nilivyoondoka nyumbani sikurudi tena kule kati.
Mm.
Nimelala asubuhi na kwenda napata taarifa pale maskani.
Mm. Mm.
Bwana Mama Rama jana kapigwa sana, kachangiwa na watu watatu.
Mm. Mm.
Nikasema huyo atakuwa mtu kweli, watu watatu.
Mm. Wanawake wanaume.
Nikauliza Mama Rama huyu huyu, Mama Rama huyu huyu jana tulikuwa wote. Hao watu waliompiga kina nani?
Mm.
Wanaume, wanawake, wanawake.
Mm.
Nani sijui Mariamu wa Mwanza, sijui nani, sijui nani.
Wakwetu Mwanza sasa. Mariamu.
Kapagawa huyo.
Mm.
Kachanganyikiwa huyo.
Kakata kamba. Mariamu wa Mwanza. Kisa ilikuwa ni nini mpaka ukapigwa Mama Rama?
Sasa.
Mimi nilikuwa namdai hela yangu kama 3,000 hivi.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mbona hela yangu kunilipa hutaki? Kwa hiyo unasemaje?
Mhm.
Nikamwambia mimi nakudai hela yangu, sio kama nasemaje. Mimi nakudai hela yangu na mimi mwenyewe maisha yangu naona magumu.
Mm. Mm, nataka hela yangu na mimi nisaidie.
Nisaidie.
Mm.
Kwa hiyo unaamuaje?
Mhm.
Unaamuaje?
Mm.
Mnaona?
Mhm.
Nikamwambia mimi la kufanya sina, mimi shida yangu nini? Unilipe hela yangu.
Na mimi ikanisaidie japo Rama akali.
Kanisaidie. Na japo Rama akali ndio akaanza sasa kushikana shikana pale.
Kwa ndo akakurukia. Mm.
Walikotokea marafiki zake wengine wawili wakawa kwa watatu.
Mm. Mm.
Ndio akaja yule nani yule sungusungu wa pale. Mbona mzee mnampiga?
Mm. Mm.
Otio hela yenyewe anonidai simlipe leo wala kesho. Ila nitamlipa siku nikijisikia. Kaambia basi sawa.
Sasa kwa nini akupige?
Basi tu.
Mm. Kwa nini akupige?
Kaamua.
Na baada ya kupiga umefanya maamuzi gani?
Alikuja pale sungusungu, sungusungu nikamuelezea, akasema mimi nitaongea nao tu hao, subiri.
Unatakiwa uwachukulie hatua, unatakiwa ukashtaki kwa sababu wamekuzuru. Hii shambulio la mwili, si umeona walivyo?
Ndio kama hivyo unaona kwanza leo kwenye nimeamka yani nimechoka.
Wangekuumiza, ingetokeza bahati mbaya wamekuumiza zaidi, Rama angebaki na nani?
Wewe acha tu maisha haya ya duniani tu haya.
Mm?
Tafanyaje?
Hawatakiwi kukupiga.
Kweli.
Hamna mtu mwenye ruhusa ya kumpiga mtu mwingine.
Mimi nadai haki yangu.
Unatakiwa uwashtaki. Ngoja nitaongea na mjumbe, unatakiwa uwashtaki. Haitakiwi watu wakunyanyase kiasi hicho.
Sawa dadangu.
Au mnagombania mwanamume.
Mimi nilikuwa namdai hela yangu, hamna mwanaume anayegombana na mtu. Mimi nilikuwa nadai hela yangu.
Mm.
Alivyoanza pale kuongea ongea nini?
Sasa kwa hiyo baada ya rafiki yako kupigwa, ngoja kwa rafiki yako baada ya kupigwa wewe Mama Jamila umefanya nini?
Huyu alikuwa hayupo.
Sawa, mimi kama Mama Jamila, kwa sababu taarifa nimezipata leo asubuhi.
Mm. Mm.
Unaona? Cha kwanza nilichokifanya kuanza kumtafuta Mama Rama.
Mm.
Wakati bado nilikuwa nazunguka namtafuta Mama Rama simuoni. Nimeenda pale alipokuwa kama sio majumba yenyewe kila siku kulipia.
Mm.
Unaona? Leo anaweza kalala hapa kwa 3,000 yake. Kesho akakosa kalala barazani kwa mjumbe. Sasa najua kwa mjumbe nitalala hata barazani.
Huwa mnalipa shilingi ngapi kwenye vile vyumba?
Tunalipa 3,000 kila siku kulala usingizi. Short time buku.
Kuna vitanda mule?
Kuna kitanda ukipate wapi? Ile godoro hata kunguni akai mle.
Kwa nini?
Sasa godoro takataka ya godoro. Lakini sisi tunaishi kutokana na maisha yetu.
Kikoso unalala popote baba.
Mm. Mnatandika shuka?
Shuka zipo, lakini shuka zenyewe hazifanani na shuka. Ili mradi mamangu, ukitaka kujua mambo ya shuka, sio wenzao hata tambara tunajifunika.
Mm.
Sasa mimi namtafuta Rama. Katika kumtafuta Rama nikamuona.
Mm.
Rama ujambo, sijambo, shikamoo, marahaba. Mama yuko wapi? Mama mimi mwenyewe toka nimeamka asubuhi namtafuta mama, afu njaa inaniuma simuoni. Afu mama jana kapigwa. Nimeenda mule ndani hayupo. Naingilia huku hayupo. Nikaa bado nimekaa kaa pale natoa macho, mjumbe kaniita. Mama Jamila, Mama Rama yuko wapi? Nikamwambia nimemuona Rama hapo anacheza cheza, lakini mamake sijamuona.
Rama hivi ana miaka mingapi?
5 au 6.
Ana miaka 5 au 6. Una watoto wangapi wewe?
Mimi nilizaa mara kwanza tu mapacha wawili, mmoja akafa kabaki mmoja. Huyo mkubwa tu. Na yuko huko.
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Baada ya kumuulizia kwa mjumbe.
Mjumbe ananiambia Mama Rama yuko wapi? Nikamwambia Mama Rama nasikia jana kapigwa, sijamuona mpaka sasa hivi. Sasa sijaelewa mwenzetu yuko wapi. Unaona, na wale watu walisema watawahi kuja leo, tuwahi jua. Katika angalia angalia hivi nikazunguka nikakaa sehemu chini kwenye baraza pale panapokaaga pale. Nikajua wakija mimi hapa ndo maskani, wataniona tu. Mara kidogo namuona mjumbe anambia mama Rama huyu hapa, kamshika mkono kamuona. Nikamwambia usimwachie huyu Rama, ngoja tumtafute mama yake. Kwa hiyo katika angalia angalia mama yake akawa yuko pale ndani kwa Disma. Namuona naona jicho limevimba. Nikamwambia nasikia jana umepigwa ndugu yangu, akanambia yeye. Na kabla ya kuniambia yeye mimi nishaanza mpigwa na watu pale pale, kwa sababu walivyokuwa anapigwa alikuwa anapigwa hadharani.
Wewe kama rafiki umefanya nini?
Mimi kama rafiki, kwa sababu tulikuwa tumekutana katika mazingira ya kujiandaa kuja huko, nikasijampa ushauri wowote kuhusu janga hilo. Na huyo msichana aliyompiga huyu kanitajia, bali hao watu wenzie waliomchangia, yani rafiki zake yeye, ndio sijamjua nani nani na, lakini Mariam mimi namjua, wote nawajua vizuri tu. Unaona, sasa nataka nimuone Mariam, nimuulize Mariam, vipi, mbona mwenzio unafikia hatua hii na kuwaje? Sisi yani wenyewe kwa wenyewe.
Sawa. Hamna neno. Kitu kizuri. Mama Rama, una muda gani toka umekuja hapa uwanja wa Fisi?
Mimi nimekuja mwezi wa 8
Mwezi wa 8 mwaka jana.
mwaka jana. Sina hata mwaka.
Hata Imogo umjui. Hajapata nafasi ya kumuona Imogo.
Ila kwenye nilivyomuona kama siku mgeni. Mimi
Kabla ya uwanja wa Fisi ulikuwa wapi?
nilikuwa
Magomeni Kagera. Kwa nini kimekuvutia kuja uwanja wa Fisi?
yaani kule nilikuwa nakaa, nilikuwa nimepanga tu. Nikaona sielewi hela nikawa nimeishiwa pesa. Ikabidi sasa nije huku. Nimekuja huku ndio hivyo, maisha yameyumba. Basi.
Ulitoka Manyara ya mwaka gani?
Mimi 2010 na 2013. 2013.
2013. Kwa ulikuja kufanya nini Dar es Salaam?
Mimi nilikuwa nimechukuliwa tu nije nifanye kazi za ndani kwa Wahindi, nifanya fanya nikaona sielewi.
Uelewi nini sasa? Ulikuwa ulipwi mshahara?
Mshahara walikuwa hawataki kutoa, afu unajua tena kazi za watu hizi. Nimekaa kama miezi 3 4, ndio kuna dada mmoja akaniambia twende ukafanye kazi wapi? Kinondoni. Kule mshahara unapewa vizuri tu. Kwa hiyo nimekaa nikaona sielewi, ndio nikuja hapo Manzese kukutana na babake Rama. Nimeishi naye, ndio nimezaa naye mtoto huyu. Mwisho wa siku akaniacha, kwa hiyo kama nahangaika.
Akakukimbia. Baada ya kukimbia wewe ukaanza kufanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa nauza tu maandazi, mimi natembeza mboga.
Kwa nini umeacha hiyo biashara?
Bado nafanya, sema tu basi.
Kwa hiyo sasa Mama Rama, maisha yanahitaji wewe utafute. Yaani uwe na kipato, uwe na shughuli ya kufanya kuingizia kipato, uweze kumnunulia Rama chakula. Na wewe unapata wapi pesa hapa uwanja wa Fisi?
Ndio kama hivyo, ukipata mtu nenda naye, ukikosa basi.
Ukipata mtu unaenda naye, mwanamume unamaanisha. Kwa kiasi gani sasa?
Hela zenyewe ndio hizo ndogo ndogo hazieleweki.
Kama kiasi gani?
Hela nikupa hamna, ni ndogo tu kama 3,000 4,000 basi.
3,000 4,000. Ina maana Mama Rama toka unaanza kufanya hayo mambo hujapata hela ambayo inatosha kufanya mtaji wako wa mandazi? Au umenogewa na hiyo biashara?
Sijapata, nikipata mbona nakuwa na nani, nafanya biashara.
Mimi nikikupa hela unaweza kufanya mtaji wa mandazi?
Nafanya.
Na kwa nini Mama Rama sasa maisha yalivyo mwenyewe unahangaika? Kwa nini unatumia vilevi?
Na kumbe kusema kama kupoteza mawazo tu.
Unahisi mawazo yanapotezwa na vilevi?
Basi tu. Najua kama kinywa kidogo pombe nikichangamka basi mawazo kidogo yanapungua.
Sasa wewe unalewa, huo muda wa kumlea Rama unaupata wapi?
Hata kama nikilewa, lakini kama lazima atakula tu kivovote.
Uogopi wakati wewe umelewa mtoto wako anaweza kufanya vitu vya ajabu?
Lazima niwe naye tu makini, lazima niogope.
Wewe umelewa unakuwaje makini na mtoto?
Basi tu. Na mimi sinywi kila siku, nakunywa siku moja moja sana.
Eti Mama Jamila, hebu ngoja.
Sinywi kila siku.
Mama Rama eti anakunywa siku moja moja, anywe kila siku.
Mama Rama Kwanza kichwa chake bila pombe hakifanyi kazi. Kichwa chake bila kunywa pombe hakijaingiza hela. Kwa sababu ile kazi yetu nataka kwanza utoe mshipa wa noma. Kwa sababu hao watu wenyewe sio kama
Na mama Jamila, naomba usitukane.
asitukane.
Sisi haturuhusiwi, ongea tu, tustiri.
Kazi zetu, kazi zetu sisi ndo nasemea mimi hapa. Yaani kazi zetu sisi mpaka upate kama ni mnywaji wa pombe, unakunywa kile, kama ni bangi, uvute bangi ili ufanyeje upate kuongea na mtu vizuri. Sababu hivi hivi kuna mtu mwingine kama mbwa anaona aibu, hawezi kuongea na mtu. Unaona? Mama Rama stari yake kubwa ni pombe. Huyu avuti bangi, avuti unga huyu. Ni pombe tu, labda na sigara.
Kwa hiyo hawezi kuishi, yani siku haiwezi kupita bila kulewa.
Bila kulewa pombe, mimi nakataa, hata kama yeye hana mimi nanunua.
Mama Rama, kumbe unanidanganya.
Nakunywa lakini sio kila sasa kunywa kwa sababu kama unakunywa dada yangu nikwambie kitu, uwe na pesa.
Kama unacho unakunywa.
Sasa pesa una utakunywaje pombe?
Sasa kumbe mimi ni rafiki yako ninacho nimenunua haijatakiwi nipate.
Ukiwa una hela unanunua. Huyu akiwa nacho unanipa.
Shoga yako huyu hapa anasema wewe kwa siku siku haipiti bila kulewa, wala biashara zenu huwezi kufanya bila kuwa umelewa.
Sasa mimi ninacho utakosa bila kulewa.
Ehe, na nimemuuliza shoga yako hapa kwamba Rama huwa anakuwa wapi wakati yeye analewa?
Sasa muuliza vizuri sana. Wakati yeye analewa pombe, Rama kwa kweli hichi kitoto kinakuwa katika mizunguruko tu, kinacheza kwa sababu si cha pale pale. Kila mtu anakijua mtoto wa Mama Rama. Unaona? Lakini huyu ni mtoto mdogo, anaweza kuhitaji maji ya kunywa, anahitaji kuoga, na bado anahitaji sana huduma ya mama au ya wazazi. Unaona? Sasa utakuta saa nyingine mtoto anabanwa, njaa inauma. Akienda kwa mama anakuta mama kishalewa pombe kazima. Unaona? Mama, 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 njaa inauma, haelewi. Unaona? Kwa hiyo mimi siwezi kumwangalia yule mtoto pale wakati mamake kazima, tulikuwa naye tunakunywa gongo wote pale. Bwana Rama mwanangu, mimi sina lakini 500 hii hapa mwanangu. Chukua pale chai ya 200 na mandazi, poza njaa. Mimi mwenyewe sijakula, naona sielewi nitakula nini, lakini anza kunywa wewe. Mama mwache alale, baadaye akiamka mtajua mtafanya nini.
Da.
Unaona eh? Kikubwa mno sisi leo inatuma Rama.
Na anapolala sasa siku akikosa hiyo 3,000 ya kulipia.
Ewa, umeuliza vizuri tu na nitakujibu vile vile. Chumba anachokaa Mama Rama kila siku usingizi wake ni shilingi
3,000.
3,000 hiyo ni chumba tu. Hujakula, hujafua. Mtoto kama hivyo unavyomuona. Hivi umepata hiyo 10,000.
Maji.
Umepata 10,000. 10,000 kwako mswaki tu. Bado hujafanya chochote. Inatakiwa uende ukamwangalia vimtumba viwili vitatu mtoto uje umletee. Huwezi kuwa na wazo lile. Unaona? Utalipa kodi ya watu unaodaiwa.
Ya siku.
Ehe. Na kama jana ulikuwa hujalipa na leo si 6,000. Katika 10,000 sina baki 4,000. 4,000 ile pale ukinunua chai, mnywaji mama yake. Kwanza damu ile pale ishaingia sumu ya gongo. Huyu damu yake mpaka akae sana bila kunywa pombe ndo sumu inapungua. Unaona? Yaani lazima amekosa. Hata cha buku tu yani akate ndo damu inatulia. Kwa sababu sisi tukikosa tunatetemeka hivi. Mpaka mtu anadondoka. Unaona? Kwa hiyo cha msingi akikosa ile hela, na wenye nyumba yenyewe tunawajua. Machizi wenye nyumba yenyewe wanataka hela, wale kwamba sisi tunafagilia hela, tufagilie huyu mtoto, mtoto wako wewe, maisha yako wewe, utajijua mwenyewe. Wewe na mwanao kule nje, lango linafungwa. Mtoto jana alikuwa kalala sehemu barazani.
Huyu mtoto baada ya mama yake kupigwa.
Ehe, mimi hapa. Mimi sikuwepo, umeelewa? Wala vipi, lakini mimi nilivyokuja nimeambiwa. Mtoto alikuwa kakaa pale, kalala kasinzia hivi majamii. Mimi nikajua hili tofali naenda kukanyaga na kutalama.
Jamani.
Unaona? Mama mtu kazimikia sijui wapi huko. Hebu naomba usaidie huyu mtoto kwanza mama yangu. Mama mtu kama atalizika kwa upendo, ni sehemu nzuri kwa sababu mimi mwenyewe nimeshawahi kuishi. Mimi siwezi kumtumbukiza huyu katika moto.
Da, hebu ngoja, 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 ngoja.
Mimi mwenyewe napakumbuka kwa maisha yalivyokuwa magumu.
Mama Rama, ngoja mama Jamila, Mama Rama, baba yake na Rama alikukimbia.
Amenikimbia.
Nyumbani kwenu ni Manyara. Haufikirii kurudi nyumbani na mtoto ili mtoto umwepushe kwenye haya mazingira, kwa sababu hata hilo godoro ambalo unalalia tukilitazama sidhani kama linastahili kulalia mtoto mdogo kama huyo.
Kutamani nyumbani naweza natamani, lakini sasa ndo bado sijapata nauli. Pata nauli naondoka muda wote.
Una nia ya kumrudisha mtoto nyumbani?
Na nia ya kumrudisha nyumbani ninayo, kwa sababu mazingira tunaokaa tunaona yale mabaya. Lakini akienda nyumbani atalala mapema, ataenda shule, atakula kwa wakati.
Atakula kwa wakati, lakini pia hapa anajifunza vitu vibaya.
Pale hamna, pale anajifunza vitu vibaya.
Haijawahi kutokea umekuwa na mwanamume faragha, mnafanya mambo yenu, mtoto akaona?
Yale mazingira Kwa hiyo hamna.
Hiyo niulize mimi hapa, nakupa makavu
Ha?
Hiyo
makavu. Hiyo niulize mimi hapa.
Aha.
Mama Rama, unakumbuka jana tulikuwa tunaongea nini kuhusu Abu?
Mm.
Abu wa Spencer. Wewe ulikuwa unanihadisia nini? Mimi nikakwambia hivi, mimi ninamjua Abu kabla wewe hujaja fisi hii. Mimi ninamjua Abu. Tena sio namjua Abu. Mimi nilikuwa namjua Mariam Spencer ndio ananipiga namba hii hapa chata.
Mm.
Yaani yule baraa wana roho mbaya. Wanaweza kukuua.
Mm.
Bwana huyo, umenielewa? Sisi tumekwenda pale, mamdogo, labda nianzie hapo kwanza. Tumefika pale tumeagiza Mo Energy au vipi, tukachukua na pombe yetu ya buku tulivyotoka hapa yani.
Mm.
Tulivyokwenda kuomba chenchi pale kwa mni wetu tupate chenchi haraka haraka, tukaomba tuge, yani mimi nitoe 500 na mama Rama 500, tupewe cha buku.
Mm.
Mama Rama akasema na mimi natoa 500 hii hapa nilikuwepo nayo. Nikamwambia chukua Mo, tukakaa chini. Yule baba akaja ku. Kufika hata kunyanyua pombe nikamwambia tulia. Sisi tumetoka juani. Samahani. Tuache tukonge roho na sisi tumechoka jua kali. Baba kana analazimisha, anamwambiaje mama Rama, oh mimi nilikuwa nakustiri kwangu, unakuja unalala bure wewe na mwanao, ndio maana mimi nilikuwa nafanya hivi hivi mbele ya mwanao. Nikamwambia sio maneno ya kuongea hapa. Kama ulimsaidia malaika huyu, sio ina haja ya kumsimanga, umenielewa?
Haina haja ya kumsimanga.
Akawa anataka ile pombe kunywa kwa nguvu. Mimi nikaa nakataa, nikamwambia mama Rama tulia huko. Nikamwambia huyu achana naye, huyu baba huyu akili hana. Umeelewa? Na hivyo wenzetu kinachowasaidia, wenzetu wamezaliwa mjini, wamekulia mjini, wana majumba ya urithi.
Sawa sawa. Hamna Mama Rama. Mara ya mwisho kupima maradhi hasa virusi vya ukimwi lini?
nilipojifungua Rama.
Ulivyojifungua Rama. Mimi sitaki kujua sana undani wa ilikuwaje. Ninachotaka tu kujua mara ya mwisho kupima. Kwa hiyo huwa unafuatilia afya yako.
Nilipima 2017 nilipojifungua Rama ndo
Unafuatilia afya yako.
nafuatilia hiyo.
Unafuatilia eh? Sasa unatamani kumkinga mwanao na hayo mabalaa. Siku hizi kuna watoto wanabakwa, wanalawitiwa.
Natamani tu maisha.
Kama alivyosema rafiki yako kwamba ukilewa unakuwa hujitambui kabisa. Wakati mwingine unafanya mapenzi mtoto akiwa amelala pale. Huogopi sasa huyo unayefanya naye mapenzi baada ya wewe kuwa umelala umezima anaweza kumgeukia mtoto wako? Huogopi hicho?
Naogopa sababu nakuwa tu kuogopa, naogopa. Si maisha tu hayo.
Unatamani kuacha pombe
Yaani natamani kuacha.
kabisa? Unatamani kuacha? Ongea kwa sauti kwa sababu mimi sikusikii kabisa. Unatamani?
Natamani kuacha sana pombe.
Sasa naona kama pombe ni chanzo cha matatizo mengi kwako.
Kweli. Kweli.
Mama Rama, unawachukuliaje wanawake wenzio ambao wako huku mitaani wanauza mchicha? Mama Jamila tulia bwana wewe. Mama Jamila tulia ili sauti yako inakuja huku. Unawachukuliaje wanawake wenzio ambao wanauza mchicha barabarani, wanatembeza matunda, wameweka pale mbele, wanapika mandazi, wanafanya kazi, wanafagia barabara?
Nilikuwa nafanya hiyo kuuza sijui mandazi, mchicha, nilikuwa natembeza tu. Sasa hivi bado sijapata hela.
Maisha ulionao sasa hivi na yale maisha uliokuwa unaishi unauza mandazi, yapi ni mazuri?
Haya kuuza mandazi mwanzo nilikuwa nafanya kazi ya kuuza mwanzo, na sasa hivi tofauti.
Yapi mazuri?
Mazuri nilivyokuwa nauza mandazi, mchicha, nilikuwa natembeza
Kwa unatamani urudi kwenye biashara yako
sana.
kabisa? Unajutia maisha unaoishi sasa hivi?
Sana. Najutia kweli.
Tofauti na kupigwa jana umevimba jicho, ni mikasa gani mingine ambayo huwa unakutana nayo?
Nimepigwa mikasa mingine hamna zaidi ya kupigwa jana basi. Sijapigwa tena.
Huwa udhulumiwi, unakutana na mtu mnamaliza mambo yenu alafu anakudhulumu.
Sijawahi kudhulumiwa kwa kweli. Kama tumeelewana basi. Kudhulumiwa hamna.
Hujawahi kukamatwa kwa sababu kuna misako inapita. Hata sasa hivi wakati tunakuja kwa kuna msako unapita. Hujawahi kukamatwa wewe?
Nilikamata kwa nikaa Segerea wiki mbili.
Mtoto alibaki na nani?
Lakini muda sana alikuwa nakaa kwa dada mmoja hapo.
Mtoto alibaki na nani?
Na mdada mmoja alikuwa anakaa hapo.
Ulikuwa unajisikiaje kule? Wewe uko ndani gerezani alafu mtoto wako yuko huko.
Nilikuwa najisikia vibaya sana.
Nyumbani Manyara umemwacha nani?
Nyumbani. Kuna kaka zangu wawili, dada zangu wawili. Kwetu sisi tuko sita. Basi ndio waliokuwepo huko.
Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wako nyumbani maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea wapi?
Wazee wenu?
Sina mama wala baba, nishazika zamani.
Na mtoto wako mwingine uliyesema ni mkubwa wa Rama.
Huyo yupo tu nyumbani kule.
Anasoma.
Kubwa tu kashamaliza. Asema alikuwa form 2 akawa amefeli ndio akabaki tu nyumbani sasa hivi anakaa na biashara zake.
Wewe ulipata nafasi ya kusoma?
Mimi nilishia la tano tu nilishiaga kusoma
Unatamani Rama asome?
sana.
Kwenye mazingira hayo mama Rama, inawezekana Rama kusoma kwa sababu naona watoto wengi wa mazingira yenu pale hawaendi kabisa shule.
Kusema na asome natamani, lakini bado sijapata hela. Alikuwa anasoma shule moja hapo. Amekaa kaa pale, nilikuwa nadaiwa ada, ada ikawa imeisha. Kwa hiyo
Ulikuwa unaishi Magomeni Kagera.
nilivyokuwa na kama Gomeni Kagera na Rama ndio alikuwa anasoma huko. Kwa hiyo nilipokuja huku ndio akawa
Nani alikuelekeza uwanja wa Fisi kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki? Nani alikuelekeza?
kuna mdada tu alinielekeza. Ndio nikawa naye pale.
Kwa ukaja siku ya kwanza ukajitambulisha.
Yeye ndo kanileta huku. Nilikuwa sasa sipajui kwanza. Mnabasikia kuna uwanja afisi kuna uwanja, lakini kwa sipajui. Nilipokuja siku ya kwanza ya pili, nikaendelea kukaa tena.
Aisee, pole sana kwa kweli. Mimi kama mwanamke na huyo ni nzi. Okay. Mimi kama mwanamke mwenzio ambaye nayajua maisha. Rama, unataka maji? Subiri kidogo eh. Sawa, subiri kidogo. Mwanangu, namuona kama ana miaka 5 hivi eh.
Ana miaka 5.
Rama na miaka 5. Rama, mambo mwanangu. Angalia hapa kwangu.
Mwangalie mama.
Mambo. Mambo.
Sema poa.
Poa. Una miaka mingapi mwanangu? 5. Unasoma shule baba? Wapi? Unasikia kiu ya maji? Na kununulia eh? Sawa. Unatamani ukaishi na mimi mama mkubwa?
Nataka ishi na mama.
Hebu niangalie.
Kwanza anafurahi mwenyewe anapenda.
Unatamani kuishi na mimi mama mkubwa? Nikikuchukua utafurahi?
Ambie sana sana.
Rama, nikikuchukua utafurahi?
Ambie
Utafurahi eh? We ni mzuri.
tutakuwa tunaku
Amecheka.
kwani tunakuja kutembelea mwanetu, kwani
Jamani, Rama amecheka. Rama handsome boy wangu, jina la babangu. Mi babangu anaitwa Rama. Rama.
tutakusahau ukienda kule.
Mi baba Rama ana mapengo.
Ulikuwa hujamuona.
Oh, Rama ana mapengo. Aya, Rama enda kacheze. Tutaenda eh? Ah, nenda kacheze mwanangu.
Ametaenda mama, haina tabu.
Nenda kule kwa Robati. Nenda kule kwa Robati.
Kakae na Robati.
Rama, nenda kwa Robati. Kiukweli kabisa, mimi kama mama na mtoto mdogo kama Rama, mtoto wangu wa pili ni mdogo sana kama Rama. Nasikia uchungu sana kuona Rama anaishi mazingira hayo. We mwenyewe ni shahidi, umeona godoro ambalo analalia Rama ni godoro ambalo limeoza, mazingira ni hatarishi sana.
Sana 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 sana. TB nje nje.
TB kama unavyosema, TB nje nje.
Nakwambia kitu ambacho cha ukweli na kiko moyoni na kinaonekana. Nilikuwa nakohoa damu.
Sasa mtoto mdogo kama Rama
Ningekufa ile mwanangu bila wewe, nikiendaga mbele nikirudi nyuma na kushukuru.
kuishi yale maisha ni hatari. Sasa lakini mama yake Rama analewa kila siku, analewa, na ili afanye biashara yake anayoifanya ni lazima awe amelewa. Sasa wasiwasi wangu ni wale ambao wanakuwa wanamchukua yeye, wanaenda kufanya naye hayo wanaofanya naye. Je, siku moja wakimgeukia mtoto ni hatari zaidi. Kwa hiyo mimi kama mzazi, kama mwanajamii, nimeguswa na hili. Baada ya kusikia hii historia ya Mama Rama anahangaika na Rama huku na huku, nikaona no, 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 no. Ipo haja ya mimi kufika na kuzungumza na Mama Rama, lakini tumchukue Mama Rama twende kwenye matibabu na Mama Rama, lakini tutamchukua na Rama. Mimi nitazungumza na maafisa ustawi wa jamii kuona namna gani tutamsaidia Rama ili kutoka kwenye haya mazingira, ili Rama aweze kukaa sawasawa na apate nafasi na haki yake ya msingi ya kuishi na kukua kama watoto wengine ambavyo wanapaswa kukua.
Nashukuru.
Wewe ukishakuwa umepona, umeacha kulewa, wewe ni mtu mzima, utajua cha kufanya, tutahangaika pamoja uweze kupata msimamo.
Na uweze kumlea huyu malaika. Huyu malaika, wewe yale maisha unaoishi umechoka.
Sana.
Godoro kama lile kumlaza mtoto mzuri kama Rama.
Yaani nimechoka. Yaani maisha yale pale nimechoka sana.
Kwa kama umeachoka inabidi tufanye kitu, tuhame. Au sio?
Itakuwa
Wewe unasemaje baada ya kuambia mimi tuondoke pamoja?
tunaondoka tu. Tunaondoka tu siku hata leo twende. Siku yoyote tu. Kweli. Nimechoka sana.
Umefurahi?
Yaani nimefurahi sana.
Pole Mama Rama.
Asante.
Pole.
Asante.
Pole mdogo wangu, mitihani ya maisha.
Mtihani sana. Yaani mitihani mikubwa. Kweli.
Siku moja na utaishi kama watu wengine na mtoto wako.
Kweli.
Lakini sasa na wewe Mama Rama, lakini na wewe siku moja ukipata nafasi, umepona, umeacha pombe, kinachotakiwa kufanya ukubali kutoka moyoni kubadilisha haya maisha. Umenielewa?
Kweli.
Ukubali kuacha haya maisha, na ukipata hata mtaji kidogo, ukubali kubadilika basi. Urudi kwenye biashara hata ndogo ndogo, lakini zinakutunzia utu wako na heshima yako kama mwanamke.
Tabadilika. Kweli.
Kuwa na huyu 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 amekununua ni kujidhalilisha.
Sana. Sana.
Lakini pia kumdhalilisha mtoto wako. Unasemaje mwenyewe?
Hapo sawa. Tabadilika. Kama nikitoka mazingira yale pale, tabadilika. Kweli.
Hamna neno. Mimi naamini Watanzania walioko ulimwenguni kote na watazamaji wengine, jamani, mnaguswa na maisha ya mwanamke mwenzetu. Maisha ni mabaya sana sana, wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Jamani, kama ukiguswa kwa chochote, mimi nawachukua na kwenda nao kwenye sober house, waende wakaanze maisha hapo. Lakini kama ukiguswa kwa namna yoyote ile, namba zangu ni hizo, nipigie simu basi tuweze kuwasaidia kwa chochote. Huyu baada ya matibabu anahitajika apate chumba. Apate chumba chake, tumfungulie hata genge. Peke yangu siwezi, lakini kwa pamoja tukisaidizana tunaweza kubadilisha maisha ya huyu mama na mtoto wake akapata haki ya kusoma kama watoto wengine. Inauma sana kuona mtoto mdogo kama Rama anashuhudia mama yake akifanya ngono. Inauma sana. Inauma sana mtoto kama Rama anaona mama yake amepigwa. Inauma sana kuona mtoto kama Rama anakwenda kumwamsha mama. Mimi ni muhanga wa haya matatizo yalikuwa nikiyapitia baada ya mzazi wangu mmoja kupitia kwenye kipindi kigumu kama anachopitia Rama. Kwa hiyo najua maumivu yangu nilivyokuwa mdogo. Wakati mwingine nilikuwa nikiona baba yangu anapigwa, nilikuwa natamani kupigana lakini sina uwezo. Nikiona mzazi wangu ananyanyaswa naumia. Kwa hiyo leo hii ninavyosema naumia na Rama na maanisha kweli. Watanzania wenzangu tuguswe. Mimi kwa upande wangu nimeamua kumchukua huyu dada na mwanae, nitakwenda nao kwenye sober house. Naomba na wewe uguswe tuweze kuwasaidia pamoja ili waweze kubadilisha maisha yao. Mama Rama, unalia nini mama Rama? Kwani unalia?
Naumia tuna maisha.
Pole. Pole. Pole sana. Pole sana mama Rama. Pole. Basi pole mama. Mungu atasaidia, yatapita. Sawa? Pole sana. Pole mama. Kutoka hapa uwanja wa Fisi, wenyewe siku hizi wanaita uwanja wa Sifa. Kiukweli kabisa nimeumia sana, nimesikitika sana. Huyu Rama ni mmoja wa watoto ambao wanaishi kwenye haya mazingira mabaya sana. Lakini kuna watoto wengi sana wako hapa na wanakosa haki ya kusoma, wanakosa haki ya kuishi kama watoto wengine. Jamani, watu wa ustawi wa jamii mpo na mnatazama, wanajamii wenzangu mpo, tufanye kitu kwenye hawa watu. Watoto wanaishi mazingira magumu sana. Watu wamekata tamaa huku. Yaani mtu anaona kulewa ndio solution, yani kulewa ndio anaweza kutatua matatizo yake. Peke yangu siwezi, ndugu zangu, naomba tusaidiane. Jamani, kama huja subscribe channel yetu, hebu fanya hivyo, lakini kama pia unaweza ukashare na watu wengine ili waweze kujifunza. Mimi kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Pili Misana wa Sober House TV. Tukutane wakati mwingine.
Lakini naomba sana mnipigie simu kwa wingi, japo tushauriane tu tunawasaidiaje hao malaika wa Mungu ambao wako kwenye haya mazingira, lakini pia tunamsaidiaje Mama Rama ili aweze kusimama na maisha yake. Nawapenda sana, asanteni sana.